Kwa sababu ya kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa.
Mungu anasema na yeye atafanya nini jamani? Atakukataa. Maana hujamjua, atakukataa.
Usiwe kuhani kwangu mimi,
Usiwe kuhani kwangu mimi,
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu.
kwa sababu umesahau amri za Mungu,
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
na mimi nitawasahau watoto wako. Mbona hasara hapa? Kuna faida. Hii ni hasara. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, sasa ni muda. Kuna miaka hili kanisa halikuwa na sifa nzuri, watu wanaokaa kanisani na kulialia wakalibatiza jina kanisa la wanawake. Lilikuwa na majina mengi sana. Tukakaa tukamwomba Mungu, tukasoma andiko, Mungu atufungulie nini? Hazina. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Mungu akafungua nini jamani? Hazina. Watu wakaanza kufanya biashara, wakapewa miradi. Ila sasa kwenye hayo tuwe waangalifu, hasa kwenye pesa tunapozipata. Fedha ni baraka sana, lakini fedha zisikutoe kwenye uwepo wa Bwana. Kazi ni baraka sana, nawaambieni, lakini zisikutoe kwenye uwepo wa nini? Wa Bwana. Kilimo ni baraka sana, lakini kisikutoe kwenye uwepo wa nani? Wa Bwana. Hii nawaambieni. Sasa hiyo ilifutikaga miaka hiyo, hadi hayo majina yashafutika. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa saa nyingine kwa uchache tulio nao, watu wanakuja kujifunza, mnawezaje kufanya haya? Mnawezaje kufanya haya? Kumbe tulimuomba Bwana, Bwana akatufungulia hazina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na macho. Ukikosa maarifa ni hatari. Jana niliongea na yule mzee Manyoko, niliongea naye. Sasa hivi vipande vya ardhi Buigiri hamna. Na wengine hapa mnatarajiwa kulipwa hivi kesho kutwa. Msipokuwa na maarifa mtakuwa masikini mpaka mtajishangaa. Nawaambieni, kwa sababu mtaona hela wala kumtumikia Mungu hamtamtumikia, na zitaisha, na utakuwa masikini wa ajabu. Lakini wanaomjua Mungu, Mungu atawapa maarifa, wataperform, watafaulu, watafanya vizuri. Mimi nikushukuru wewe ambaye ulipata hivi karibuni, umefanya angalau kitu kinaonekana. Wengine hata cha kuonekana hakipo. Zile karatasi ukizichange kila siku zinatoka. Zinafanya nini? Zinatoka, hazirudi. Kwa hiyo kuna watu wanafurahi, tapata hela. Hiyo hela kama hujawa na Mungu itakusababisha uwe maskini. Nawaambieni kweli, na mtahama, mtaiacha mjini. Watu wa Mungu lazima muwe na akili. Mpendeni Mungu, mjueni Mungu. Napata hii fedha, Mungu ni kwa ajili gani? Nifanye nini? Kama sio wakati wangu, sio wakati wa kupata maarifa, sitaki. Unajua mtu hajawahi kuomba namna hiyo. Mimi kumwambia Mungu kama sio wakati wa pesa usinipe. Jamani, amina. Na wakati huo sabuni yenyewe ya kufulia nakopa.
Nikamwambia Mungu, kama si wakati wa pesa usinipe. Nikaenda kwenye kongamano la vijana, ni mchungaji. Mtu mmoja akahubiri akasema, unajua watu wanaomba wapate milioni, wakati huo milioni kubwa. Ikishuka pap, utalala kweli? Anahubiri na mimi nimeomba, utalala kweli? Nikaweza hivi kweli mimi nikipata milioni nitalala? Sitakuwa ni chanzo cha kwenda kuangalia hivi ipo haipo, alafu naondoka. Nikitaka kulala taenda tena, hivi ipo haipo. Sasa nikiendelea hivyo usingizi hautakuja. Siku ya pili usingizi hautakuja. Siku ya tatu kichwa kinauma. Siku ya nne wanabeba na gari wanapeleka hospitali. Kajua Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu akanijaribu akanipa hela. Sijafanya kazi yote, Mungu akanipa nini? Hela. Halafu haikufika milioni. Ilikuwa laki hivi 4 kwa wakati ule. Na siku hiyo nilipoenda nikaambiwa tu kwamba Bwana, kuna sadaka yako hapa, mtu ameiacha laki hivi 4. Nikamwambia usinipe. Wewe kwanza nikaseme nyumbani. Naongea ukweli. Kaenda nyumbani nikamwambia mke wangu, nimepewa sadaka laki hivi 4. Tufanyeje? Mimi natoka kwenye familia ya kifugaji. Nizania atasema sasa tununue ng'ombe, tutakuwa tunauza mmoja baada ya mwingine. Akasema tunaliona hili kanisa linavuja ile, kalete hizo hela tujenge kanisa. Ndio ushauri ulikuwa huo. Basi kama ndivyo tuite wazee wa kanisa. Haihusiani na kanisa kabisa, haihusiani. Kawaita wazee wa kanisa. Kawaita ipo ile wazee wa kanisa, bana mimi nina muujiza. Nataka tujenge nini? Kanisa. Wazee wengine wa kanisa walikuwa na kakaangu alikuwa anakaa karibu, walikuwa na marafiki na kakaangu. Ni wakachagua mtu wa kwenda naye. Sasa wakati unajenga kanisa sema, aisee mdogo wako mjinga sana. Wazungu wamempa lakini yeye anapewa kanisa, hana hata kiwanja huyu. Na ni kweli sikuwa nacho. Kikao cha ukoo kiliitwa, huyu hazimo. Na nilinyanyasika kwa ile hela kutukana. Hazimo huyu. Kapaua 200,000, yani jengo tayari, kila kitu. Na floor chini, bado 200,000. Wakaniuliza, sasa mzee zimebaki ya nyumba ya utumishi hatuna, tujenge nyumba. Tukajenga 100,000. Kabaki moja. Wale jamaa kaenda kumchochea baza. Mwite mdogo wako, inawezekana amechanganyikiwa na 400,000. Haleluya. Kabla wazee wa kanisa, nyinyi bwana, nimewapa fanyeni kazi, zimeruhusiwa. Zikafanya kazi ya Mungu, zikaisha. Siku moja nikiwa kwenye maombi, niko kwenye mkutano kwenye maombi, maono ya wazi wazi, sio ndoto. Ninafanya semina pale Mvumi, nimepewa chumba, ninaomba, nimepiga magoti, nikasikia sauti, niangalie mimi. Halafu mtu akanipa funguo hizi mbili. Akasema hii ya usafiri, hii ya nyumba. Katoweka na maombi yakaisha. Nikaanza kujishangaa, hivi ninaota naomba? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku mbili mke wangu anarudi kutoka chuo cha Biblia, anasema Mungu amenisema na mimi tujenge. Tilipu ya mchanga wakati huo inauzwa 30,000. Posho napewa 15,000 kanisani. Alafu yeye anasema tufanyeje? Hivi wewe mwanaume unajisikiaje unaambiwa hivi? Halafu na yeye anaona tu vinaingia 15,000. Sema haya sawa. Kaja kanisani kaliambia Mungu, si unajua kipato changu. Mama anasema tujenge. Na nyumba ilikuwa ina athari, inachosha.
Kila shuka linalotandikwa ukipita nje unaliona, waliokuwa wanapita kwa wanaliona, maana ukuta umegawanyika hivi. Anasema tusisumbue watu tujenge. Unahitaji kupandisha viwango vya imani. Lakini wakati namuomba Mungu asema nilikupa funguo mbili, amini utajenga. Jamani, haleluya. Kabla nikamuomba mzee wa kanisa wakati huo, nikamwambia Bwana, nataka kuleta mchanga kwako, nataka kupiga tofali. Nienda kupiga semina mahali fulani, nikapewa 7,000, nikasijui na nini, nikawa 7,000, jamaa ikawa 30,000, tipu ikatosha. Niambia nataka kumwaga mchanga, nina mpango wa kujenga. Vipi hapo? Hivi unaeleweka au unachanganyikiwa? Akasema njoo uweke mchanga. Na nilisingizia hapo na bomba, nitamwagilia matofali, nikaweka mchanga, hata mfuko wa sementi sina. Mwezi mzima sina. Mzee wa kanisa akaja, watoto wanachezea ule mchanga, sijui tufanyeje. Wache tu nitajenga, nitapiga tofali. Nikapata vifuko viwili, nikaenda kafyatua mesha mchanga, lori linataka mifuko 7. Nikaja kwa Mungu nikamlilia eti. Haleluya. Nikapiga ukaisha. Sina kiwanja, sina chochote. Nikaweka tipu nyingine. Nimeweka tipu nyingine, akaja binti yangu moja wa imani na mume wake kunitembelea. Akasema baba, nasikia umeanza ujenzi, yako matofali kule kiwanja vya Mungu atafanya. Akanipa mifuko 10 ya sementi. We. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema hata ukichelewa chelewa mabati nitakuchangia tu mzee, usiwe na mashaka. Kuna wakati ile nyumba nikikaa niambia, ukiniambia gharama saa nyingine hata sijuani. Maana huyu analeta hiki, unaleta hiki, unaleta hiki, unaleta hiki. Nikajenga nyumba nimemaliza kujenga, nilianza kupata pikipiki. Siku nimepata gari ya kwanza Duet. Nimefika pale kwa matrafiki. Roho Mtakatifu yule wa Mvumi akaja. Akaja yule Roho Mtakatifu alikuwa ananicheka kwa ajili ya zile hela, akaja. Akasema kwa kuwa ulinitii, nimekupa nyumba, nimekupa gari. Nilifunga breki. Mwanaume kaanza kulia. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, tukimjua Mungu vizuri, hata kama tutapita kwenye wakati usiofaa, tutatoboa. Tutavuka. Hilo jaribu ulilonalo utavuka. Sasa mimi siku moja nikamwambia mzee, wakati wa Mungu wa kujenga ulikuwa bado, wakati ule unanitukana. Maana mpaka alituma ndugu zetu wa ukoo wakaja kuni. Yule, hebu muulizeni ni mzima anapata hela anachezea, mzima na akili yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nijaribu leo hata ukinipa hela si babaiki. Ngala sizipati kama navyozihitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumikie Mungu. Suleiman anaambia akamtumikie Mungu kwa moyo. Hama kwenye fikra za kibinadamu, mtumikie Mungu kwa moyo. Jana niliongea kitu fulani, nikamwambia yani nikizunguka hapo nyuma hapo naona machozi yangu yananitoka. Nikiliona hilo jengo halijakamilika naumia moyo wangu. Nikamwambia nimekaa muda mrefu ninatafakari dogo tu hilo, lakini ninaamini Mungu atanipa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Mtumikieni Mungu. Lakini